Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji, natumai buheri wa afya popote ulipo. Karibu tudadavue yaliyojiri, kwani hapa tunawasha moto, tunaongeza kuni na pia tunakuletea habari tendeti. Basi tudadavue yaliyo mageni kwenye meza yetu ya habari, na mageni ni yepi? Ndio maana niko hapa niweze kujulisha mageni. Nafahamika kama vile Trigonometry SOHCAHTOA, na kuhimiza uweze kuandamana nami hadi tamati nikujuze. Nairobi imekumbwa na mabadiliko mengi. Hii imesababishwa na gavana mheshimiwa wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye ameweka mikakati ya kutengeneza barabara. Na kama tunavyoona ameshaanza kutengeneza barabara katika eneo la CBD ambapo kunajulikana kuwa katikati mwa mji. Pia ametoa wito na kusema majengo yote yaliyo Nairobi yaweze kupaka rangi upya. Mtazamaji, wakazi wa Nairobi wameachwa wakiwa wameduaa kwa sababu Nairobi saa hii sasa haina msongamano wa watu. Kwa nini haina msongamano wa watu? Wafanyikazi wa serikali ambao tunawajua kwa lugha ya mtaani kanjo wameweza kuwaondosha wachuuzi ambao ni hawkers kwenye lami, yaani pavement, ambapo walikuwa wakisababisha msongamano wa magari na pia msongamano wa watu. Mtazamaji, jambo hili limeweza kuwafurahisha wakazi wengine kwa sababu kwa saa hii watu wanatembea kwa amani na bila hisia yote ya uoga. Basi mtazamaji, kilicho na mwanzo lazima kiwe.